There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Well, hello my good people. Let me give you an update ya kile kitu ambacho kinaendelea na mahali tumefika. Mimi nilikuwa naangalia Oti alipokuja kumchukua Champe, it was a deal. That one you need to understand. It was a very deal ambayo ilikuwa imepangwa, well prepared, well arranged and well performed. That is it, my people. Manake kama ulisikia the conversation, kama ulisikia the kind of conversation ambayo Oti aliweza kuzungumza na Bravo on the phone call, na nikawa nimekuambia on my first video that Oti alikuja purposely kwa sababu ya kumpepa mtu, but it was a deal. It was a deal that was made. It is not like vile unaiangalia hivyo tu unaona it was a phone call, it was sijui nini. Saa hii kumekuja kumepepwa Champe amepelekwa, na pia Elvis ameachwa akiwa ananong'ona chini, akiwa anatokwa na nyute, kwa sababu kuna kitambara fulani Oti amekuwa nacho na kilikuwa na dawa ambaye amewawekea kwa mapua, wamekuwa unconscious. Akabeba Champe akampeleka. There is something you need to know. Why Champe akapepwa akapelekwa and not Elvis? Why? Na kama Champe kuja kupepwa kulikuwa kumetokea story zilikuwa zimetoka, oh, kuna msaliti, oh, kuna msaliti, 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 lakini haichangojewa hata msaliti basi Senior Dave akawa amesanitize na tukajua msaliti ni huyu. Champe amepepwa. Hey, mimi nakwambia this tells a lot. This tells a lot of what is happening now. Halafu Bravo na yeye ametokea from the other end akiwa anajiringa, anajisifu that I will just come. Mpaka leo nakwambia kamekonda, mpaka leo kanaongea Kiswahili. Kizungu iliisha. Eti nitakuja na nitapepa mmoja mmoja niwachukue. My people, for sure kuna msaliti ndani ya Senior Dave. Na hili jambo ambalo limefanyika, the action ya kumpepa Champe na kuenda naye, it's an action ya kubabaisha na kuficha ushahidi. They only want to hide the evidence of what is going on. Hiyo tu ndio manake. Ili ifike waseme Champe amepepwa akapelekwa, so iwe like Champe was kidnapped. Lakini for the first question, lile swali ambalo linatupatia a clear true evidence of what is happening. Champe amesemekana alikuwa hapo chini. Kama Oti alikuwa anaingia, alikuwa atangulie kumkuta Champe. Akishamkuta Champe ndio basi aingie kwa studio. Na Elvis amemuuliza vizuri, we Champe, utaona Oti akiingia? Don't you see that this was a deal? This was a deal well organized ambayo ilipangwa vizuri ili wakiwa wamemchukua Champe watakuwa wanapoteza that evidence, ama watakuwa wamesimasima ile moto ya kusema kuna msaliti hapa. Sasa utasikia hiyo moto imepoezwa tu. Iwe hata Champe, kama ulikuwa unamsikiliza Bravo vizuri, kuna some statement ambaye amejaribu kumake, ambayo ukiangalia vizuri na haya yenye ninakuambia, kuchukuliwa kwa Champe ni kujaribu kupoteza an evidence ama kujaribu kufunika ile moto ilikuwa inawaka ya MSALITI. Bravo amesema hivi eti ama Champe anajua mashimo yao, eti anajua maeneo mahali. So ndio nilikuwa najifikiria it's either two. Either Bravo alikuwa anasema Champe anaweza akawa anajua zile sehemu ambazo Bravo anakaa. Sasa Bravo atakuja kuwepa aseme nilikuwa nasema hivyo ili nikamkidnap Champe ili asije akawaonyesha nyinyi maeria zangu, maana anajua. Hiyo ndiyo atakuja kusema. It's that time wakati walikuwa kidnap, Champe alipata nafasi nzuri ya kutembea na akachua maeria ya Bravo. So alimkidnap ili asije kusema ama asije kumspire maeria yako wapi, lakini hilo litakuwa ni kuepa, wanaepa. The truth is amemkidnap Champe ili Champe aende awe ni kiungo muhimu kwake Bravo, kumuonyesha Senior Dave anaishi wapi, kumuonyesha ile any secret yenye anajua aweze kuipata kutoka kwa Champe. Na ameweza kumchukua Champe akaacha Elvis. Again, number 2 ni kwa nini amemchukua Champe? Kwa sababu that time wakati Champe na Elvis wakiwa kwa Bravo, Elvis alikuwa tu mpole, lakini Champe kutishiwa kidogo alikuwa ready to betray Senior Dave. So they knew and they realized that Champe is weak. Hata wakitaka kupata any information kumuhusu Senior Dave, Champe will provide the information. That is why wamechoose Champe na wakaacha Elvis. Maana pia wameanza kuona there is a bond, that bond between Champe and Elvis and Senior Dave, it's hafifu, ni hafifu sana, iko chini. So wanaweza wakamchukua kwa sababu pia ukumbuke nilikuambia hapo nyuma kuwa birds of the same feathers flock together. The character ya Champe na Bravo kuna a certain character ambayo wanashare. Champe anakaa mrefu mrefu, anakaa anatumia dawa za kulevya. So Bravo will take that advantage. Bravo will take that time aweze kumwambia kama unahitaji hii iko, ukikuja hapa utapata. There is no stress. Hapa you will be free. Kama ni kufuta utafuta tu, kila kitu iko. So Brad Champe will be happy and will join Bravo akiwa hana uoga wowote, na akiambiwa any kind of secret, niambie hiki na hiki kiko namna gani, hatasema kwa sababu atakuwa amepromisiwa even hapo kwa Bravo. Ndio manake mimi nilipiga firimbi tangu jana na juzi vizuri, na nikasema Senior Dave, angalia Champe na uangalie Tycoon, maana pia bado I have a lot of questions kumuhusu Tycoon. Nimesikia Elvis vizuri sana akiwa anauliza, akijaribu kumpigia Champe simu aingi, akawa anajiuliza na mbona Tycoon hajaingia, mbona Tycoon hajakuja? You may see that hawa watu wawili walikuwa na siri, Champe na Tycoon. Kuna uwezekano walikuwa na siri na wakawa wameongea na wakapanga na wakaelewana. Ndio sasa hiwe Champe wamezungumza wakaelewana na Tycoon, tunaenda kupanga hivi na tutafanya hivi. That was the betrayal deal ambayo waliipanga. But now ili kujaribu kupoteza ushahidi ya kuwa hawa watu walikuwa Wamepanga pamoja hiyo masaa, wakati ilikuwa ipangike, Taikuni asifike kwa ofisi. Taikuni akikosa kufika, so itakuwa ni vigumu kusema Taikuni pia alikuwa, hakuwa, hajui. That is how they will say it. Na Champe wakasema ili isije ikajulikana kama wewe ndio ulimbetray your boss, ndio ulimbetray Senior Dave. Wewe mwenye unakuja kuangalia angalia kuko namna gani, upepe Champe uende na yeye. Ndio nakwambia my people, hii ni kupotezea tu, ni kupoteza tu, but hawa watu wako na deal ambayo wameishia. And for sure this is the time Senior Dave need to be more careful. Manake sasa anakuliwa na maadui na anakuliwa na watu wenye wako karibu na yeye. Champe, Champe, I'm feeling so bad. I'm feeling so bad. And Elvis, Mungu awasaidie by the way. Anyway, unajua sometimes unajaribu mpaka unashindwa what next. Unaamua tu let it be. Let it be. Mungu amsaidie Senior Dave. Yaani ukiona hata nikikunywa maji ninafeel vibaya kuhusu kile ambacho ninakiona, kuhusu kile ambacho kinaendelea kufanyika. I feel bad. Mungu awabariki watu wangu. Tukutane on the next episode. Manake we need to know what's going on. I'm going to call Senior Dave right here tukiwa tunaongea online ili tuweze kuelewa ni nini kinachoendelea zaidi kuliko hivi ambavyo tunavyojua. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.